Mchezo wa fainali ligi ya mkoa wa Mtwara umetamatika katika dimba la Nangwanda baina ya wenyeji Bandari Mtwara dhidi ya Spana FC kutokea Masasi, na wenyeji Bandari wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo huo. Akizungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mtwara Athmani Kambi amepongeza waamuzi na wachezaji wa timu zote mbili kwa mchezo mzuri.
Mimi kwanza na furaha kubwa sana leo kuona tunahitimisha, na kikubwa niwapongeze sana wachezaji wa timu zote mbili kwa kuonyesha mchezo wa ungwana. Pia niwapongeze waamuzi, hawakuniangusha. Kwa mtazamo wangu mdogo, nimeona leo walikuwa wako vizuri pale uwanjani, kwa lazima niwapongeze sana. Kwa naomba moyo huu na namna hii ya kucheza mpira iendelee katika mkoa mzima wa Mtwara. Leo tumepata bingwa na sina maneno ya kusema. Bingwa tumempata, huyo bingwa tutakwenda naye mpaka Mungu atakapojalia. Niwaombe wanamtwara wote, timu ya Spana, pale watu wa Bandari wanapokuja, wanaposema huyu tunamtaka, wasio wagumu kuwaachia, kwa sababu wanaenda kuangalia. Sasa tunaondoka kama kambi tumevunja, sasa tunaondoka na timu hii moja ambayo inatuwakilisha mkoa wetu. Naomba tuwe hivyo na Mwenyezi Mungu atujalia, tunapokwenda mbele tunaweza tukapata timu ambayo daraja la pili, la kwanza, hatimaye hata ligi kuu.
Naye Kennedy Mwesabula, mlezi wa timu ya Bandari, ameyasema haya.
Nimesikia furaha sana, nimesikia furaha, timu yangu imeweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kama wana Mtwara.
Siri ya mafanikio?
Mazoezi tu, mazoezi, kujituma na management yetu inatufuatilia, tuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumefanya vizuri. Basi tunaenda kupambana.
Matarajio yako mbele ya
Kwenda mbele ya safari. Tunakwenda kwenye kanda kutoka kwenda ligi daraja la pili. Tunazidi kusogea.
Naye kocha wa Spana FC kutokea Masasi hakusita kueleza hisia zake juu ya mchezo huo.
Nashukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri na bora siku zote anapata matokeo, na mtu ukiona akapata matokeo siku hiyo manake alikuwa bora kuliko wewe. Hata ukisema refari alikuwa hivi, alikuwa hivi, bado inakuwa haibadilishi matokeo. Kwa hiyo mtu ambaye amepata matokeo ni jambo zuri kwake kwamba amepata nafasi ya kusonga mbele akatuwakilishe vyema. Sisi tutajipanga mwakani na sisi tutaangalia jinsi gani tunaweza tukacheza mashindano, kwa sababu ni mwaka wa kwanza tumetoka ligi daraja la 4, tumepanda mwaka jana, tumekuja ligi daraja la 3, tumecheza, tumefika hatua ya fainali. Sio jambo dogo, ni jambo la kulivunia. Pia katika mashindano ambayo nacheza, vijana wangu wengi wanaonekana wanapata nafasi za kutoka, na hapa leo pia nimepata fursa ya vijana wangu kama wanne watano kuonekana. Kwa hiyo kikubwa sio ubingwa, kikubwa ni kuona vijana wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine. Na mimi kama kijana ambaye nilicheza mpira japo sio kwa karia kubwa sana, ila nilipofikia napata motivation ya kuwachukua wenzangu na kuwasogeza hapa, kuwapeleka sehemu nyingine. Kikubwa bado support ni ndogo kwenye mpira, miemko ndo mingi kwamba mtu yuko nyuma akisikia timu iko nusu iko fainali ndo anakuja. Kama wanakuja waje mapema wasapoti vijana, maandalizi yawe mazuri. Mwenzetu Bandari anaanza ligi, nasikia alikuwa na bajeti karibia milioni 5. Sisi tulikuwa hatuna hata akiba hata shilingi 10,000. Yaani tumeanza. Kwa hiyo ni ngumu kushindana na mtu ambaye ana tayari ana bajeti na ana maandalizi mazuri. Wachezaji wamesafiri leo kutoka Masasi mpaka Mtwara, wamekuja wamecheza mechi, ni kitu kigumu. Kwa hiyo nadhani kama watu wataamua kweli kujitoa kwenye mpira, hivi vitu vitawezekana. Kama tungekuja tungelala hapa, wachezaji wakapumzika vizuri, wakapata chai nzuri vizuri, wakala chakula cha mchana, wakaja mchezoni, nadhani yasingekuwa matokeo haya kwamba walicheza ikafika kipindi energy ikapotea.
Kwa upande wao mashabiki na wadau wa soka waliojitokeza Nangwanda Sijaona kushuhudia mpambano huo mkali, nao wamesema.
Pokea vizuri sana na inaonyesha timu ya Bandari imejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kuinua mpira wa mkoa wa Mtwara. Na lengo ni kurudisha Bandari FC katika ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Tanzania Bara.
Angekuwa huyu angetoa.
Kwa hiyo kwa ushindi huu na mpira ambao nimeuona leo, tunategemea kabisa kwamba hii salamu imefika kwa mabingwa wenzetu wa mikoa mingine.
Nashukuru fainali kwa kweli ilikuwa nzuri, ilikuwa fainali ngumu, mechi ilikuwa ngumu. Bandari walikuwa wamejiandaa vizuri, hali kadhalika timu ya Spana kutoka Masasi nao walijiandaa vizuri sana. Kwa hiyo tumeona fainali nzuri, timu zimecheza kwa ushindani, hatujaona magoli mengi. Bandari walipata magoli mawili, hawa Spana wamepata goli moja. Kwa hiyo nashukuru fainali ilikuwa mzuri, washabiki wamefurahi, wameangalia, wamefurahi.
Ripoti michezo kutokea Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Heri Abdallah, Chivihi Media.